Wanasema nini? Hata wakati mwingine sisi vijana tunafikiria ataokoka siku gani tukagawe hii plot na tuweze kuiuza, kwa sababu hana hekima. Lakini ukoo na baraka za Yakobo zilimfanya katika ukoo huo Daudi kuweza kuonekana. Na Daudi baada ya kuonekana katika ukoo huo, sasa tunamuona Yosefu ambaye ni baba mtoto Yesu anaonekana. Na katika huo ukoo Mwokozi akazaliwa. God is good. Mbona ikawa hivi? Ni kwa sababu ya baraka za ukoo kutoka Yakobo. Wewe mzazi katika familia hiyo, kusema kweli hakuna padri katika familia yako, lakini kwa sababu ya baraka zako, one time, one day when you be in heaven, a priest will come from that family. God is good. Hauna sister, lakini kwa sababu ya hivyo, kusema kweli, siku moja sister atapatikana kwa sababu ya baraka zako. Wazazi wetu, weza kubariki watoto wako, weza kuwatendea mema, ili mwishowe waweze kuwa kitu chema katika maisha. Watoto wote tuwapigieni wazazi wetu makofi. Wazazi hawa wakamlea mtoto Yesu kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya baraka zao, kwa sababu waliinuliwa na Mungu. Na mzazi huyu uweze kujua, kwa Kichinese tunasema mũciari nĩ Ngai wa kerĩ, kumaanisha wewe uwe unajibeba kama Mungu, uwe mfano mzuri kwa watoto. Sijawahi kuona Mungu ambaye tunamwabudu amelala pale nje amelemewa na ulevi. Sijawahi kuona Mungu akitutusi sisi. Mbona wewe mzazi ambaye ni Ngai wa kerĩ ũgũkoma harĩa nja ati nĩ kũrĩo? Ngai wa mũthemba ũrĩkũ? Mungu wa aina gani huyu? God is good. Wewe ni Mungu wa aina gani? Wewe ni mfano mwema, and you carry the blessing of your children. You carry even the curse of your children, and you want to be blessed as well by these children. Please let us be Joseph and Mary in this family. Angalia Yosefu, yeye kikombe chake kilikuwa Nazareti, pahali ambapo hakuna kitu kizuri kingetoka, lakini kwa matumaini na imani Mwokozi alizaliwa katika familia hiyo. Mbona ukate tamaa ati kwamba hii familia imekuweza? Imekuweza aje? Kwa kulingana na maongeo ya mwanadamu na mafikira yako kama mwanadamu inakuweza, lakini machoni mwa Mwenyezi Mungu hapo hiyo familia itatoka padri, hiyo familia itatoka sister. Lakini lazima uwe na matumaini na imani. Ukisikiza watu wanadamu utapotea. Msikize Mungu. Kama mwanadamu anasema hivi, Mungu anasema nini? Anasema tofauti. Mungu azidi kuwabariki watoto wetu. Wazazi wote wapigie watoto makofi. Yesu Kristo anazaliwa kati yetu kama nyinyi watoto vijana. Kwa Kichinese tunasema kale ga nyina gatihonga. Hautapona ukimkataa mzazi. Hawa wazazi walipendwa na Yesu, na Yesu akaweza kukua akipendwa na wanadamu na pia Mwenyezi Mungu. Na mwishowe wote watatu wakaurithi ufalme wa mbinguni. Mama Yosefu, Mama Maria, Baba Yosefu na mtoto Yesu. Tuko kwa wazazi, watoto. Lazima tuwapende wazazi wetu. Na ninasikia uchungu na sijawahi elewa mtu akisema kwamba mimi sina uhusiano mzuri na mama yangu, mimi sina uhusiano mzuri na baba yangu. In other words, you are telling me that if you were asked, you were to apply to be born by a particular mother, not this one. You are to apply to be born by another father, not this one. You are to apply to be born in another family apart from the family that you are. Let me tell you, the families, all of them are equal before God. It is about the cups we are talking about. The glass, melamine, mabati, and the plastic. Hakuna siku utaweza kusema umemsahau mzazi wako, umemkana mzazi wako. Na ndiposa mambo inageuka bila sisi kujua.
Ni kawaida wazazi kuzikwa na watoto, lakini sio watoto kuwazika wazazi, wazazi kuwazika watoto. Where are we heading to? We have to reverse the order. Na ndiposa tunaona huyu mtoto alipokea baraka zote kutoka kwa wazazi. Lazima tuwapendeze wazazi wetu. Mara nyingi tunawaudhi tukisema wao wamezeeka, wao hawana hekima, wao wanatupotezea wakati. Na ndiposa huyu mtoto, mzee mmoja aliona, my life is so beautiful, but I have a bother, my dad, who is sickly. I have to take him to the hospital now and then. I have to do away with him because I don't have enough time to enjoy with my friends on Sunday, any other day, kwa sababu lazima nifike hospitalini. Mzee akaamua basi, wacha nimchukue huyu mzee nikamtupe msituni aweze kuniondokea. Akamchukua tu mzee, twende, na akaenda naye, na akafika msituni na akamweka pahali na akamwekelea tuvijiti ili aweze kukufa, akuile hau na leo ni nyamo, akuliwe na wanyama pale. Lakini uzuri ni kwamba katoto kake kandogo kamemfuta kutoka nyumbani, kanajificha, kanataka kuona guka anapelekwa wapi. Kanafuata babake akisimama, kwa sababu amechozwa na uzito wa baba wa guka, na yeye anajificha. Wakati walimwekelea majani, na sasa akasema sasa nenda, akatani, akaona katoto kamesimama pale, akamuuliza, na umekujaje hapa? Akamwambia, hapana, mimi nimekufuata kutoka nyumbani na nilikuwa nataka tu nione pale unatupa guka ambaye tunampenda, ili hata na wewe ukizeeka na ugonjeke tutakuja kukutupa tu hapa. Watoto hawa mara ngapi tumebeba wazazi wetu tunawapeleka msituni ya mafikira? Watoto hawa ni wangapi tumewaona wazazi wetu, they are just a bother. Lakini kumbuka vile ulivyowasumbua wakati wa usiku. Hawa wazazi hawajawahi kukuambia vile uliwakojolea usiku na kuosha nguo zao kila wakati, vile ulilia ukitaka kutolewa kwa titi hili upelekwe lile lingine, ni vita, lakini hawajawahi kukuambia. Lakini sasa imefika, badala ya hao wakuue, wewe umechukua yeye ukapeleka forest. Yule mzee alifanya nini? Alimwambia, mtoto wangu, guka nilikuwa tu nampeleka matembezi. Akaenda akamchukua akamrudisha nyumbani. Watoto, tupokee baraka kwa wazazi wetu, hasa tukiweza kuwashikilia katika uzee wao, na baraka zitakuwa katika upande wetu. Tutaweza kung'ara kwa sababu Imanueli atakuwa pamoja nasi na kazi zetu na maisha yetu itaweza kufurahi. Mwenyezi Mungu aweze kujalia.